Watu wengi wamekuwa na changamoto sana katika kusoma Biblia. Na mara nyingi watu wamesema nikitaka kusoma Biblia najikuta nimesinzia, najikuta nimelala, najikuta nachoka. Lakini mtu huyu ambaye akifungua Biblia anachoka kusoma, anasinzia, akifungua Instagram, akifungua YouTube, akifungua TikTok, anaweza akakaa hapo masaa matatu manne asisinzie na wala asichoke. So tatizo ni nini? Nataka tuongelee namna gani ya kuweza kuisoma Biblia. Namna gani ya kuweza kuisoma Biblia yako takatifu. Haleluya. Kabla sijaanza kuingia kwa ndani zaidi kufundisha kwa habari ya hili jambo, kwanza kabisa ninakushukuru wewe, my viewer, I love you so much. Mungu akubariki sana, especially kwa ambao umesubscribe. Mungu azidi kufanyika baraka kwenye maisha yako. Na kwa wewe ambaye unajishauri ni subscribe ama nisisubscribe, please have time and subscribe today, kwa sababu tuna mengi sana kwa ajili ya kuweza kujifunza pamoja. Yes, tuendelee mbele sasa. Nataka tuongelee kwa habari ya namna gani ya kusoma Biblia yako. Usomaji wa Biblia imekuwa kama ni vile it's a boring activity. Imekuwa ni jambo ambalo halina mvuto kabisa. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe ni njia gani ambazo utakazo kuzitumia yamkini ikafanya usomaji wako wa Biblia ukawa ni rahisi kidogo. Japokuwa nataka ujue jambo moja kwamba Biblia ni tofauti kabisa na vitabu vingine. It's a different na novel ulizowahi kuzisoma au vitabu sijui vya waandishi mbalimbali uliweza kuvisoma. No. Biblia ni collection ya maandiko ambayo yameandikwa na waandishi mbalimbali ambao hawa waandishi waliweza kuvuviwa na Roho Mtakatifu kuandika yale walioyaandika. Na ndio maana unakuta kitu alichokiongea Isaya miaka kadhaa huko nyuma iliyopita kinakuja kuwa fulfilled kwenye Agano Jipya. Hawa ni watu unakuta hawa wanaokuja kuandika Injili wanakuja kuiandika Injili kulingana na vitu vilivyotabiriwa na Isaya, Nabii Isaya. Lakini unataka kujiuliza, huyu Isaya aliweza kujuaje mambo yaliyokuja kutokea huku kipindi ambacho wakina Petro, wakina Luka, wakina Mathayo, wakina Marko wako hai? Yes. Kwa hiyo kwa kuangalia vitu kama hivyo tunakuja ku conclude kwamba neno la Mungu ni pumzi ya Mungu ambaye yeye alipumulia hii pumzi kwa watu wake, alitoa revelations mbalimbali kwa watu wake, wakaweza kuandika walioyaandika kwa ajili ya kutuongoza na kutusaidia siku ya leo. Unaposoma neno la Mungu ni sawasawa unairuhusu pumzi ya Mungu kuingia ndani yako na kufanya mabadiliko. Kadri unaposoma neno la Mungu kwa wingi, linapoingia ndani ya maisha yako, ndipo mabadiliko yanaanza kutokea. Kuna vitu automatically tu vinaanza kutokea. Kwa sababu gani? Ile pumzi yenye uhai inaingia ndani yako na kuleta uhai kwenye maisha yako, kuleta uhai kwenye fahamu zako. Na baada ya wewe kubadilishwa, unashangaa vitu around you vinaanza kubadilika pia. So usomaji wa neno la Mungu ni kitu cha muhimu sana na chenye faida kwetu, na ndio maana shetani anatupinga vita awezavyo. Unaposoma neno la Mungu, unaposikia kusinzia, maanake shetani anajua kuna kitu utasoma. Utakaposoma utapata maarifa na ufahamu wako utafunguliwa, utaanza kuona vitu kwa namna ya tofauti. Kwa hiyo shetani anasema kabla hujaanza kufunuliwa ufahamu, kabla hujaanza kuwa enlightened, shetani anaanza kusema sinzia, kosa appetite ya kusoma neno, usielewe ukisoma neno, confusion, you don't understand the word of God. Kuna mtu mwingine anakuambia, Bwana, mimi kweli kusoma neno nataka, lakini sielewi. Ni kazi ya shetani. Ili uweze kuelewa neno la Mungu unahitaji Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu anajua kilichoandikwa na maana ya yale maandiko. Nitawapeni mfano mmoja. I do remember one day nilikuwa tu kwenye point of confusion tu, mimi na mambo yangu, I was in confusion, na nilikuwa namwambia tu Mungu like I'm confused, I don't know what to do. Niko hata kuomba siombi. I was speaking, I remember that day I was not even in a state of prayer. I was just speaking and I telling God like, God, I'm so confused and I don't know what to do. Wakati ninaongea hivyo, Roho Mtakatifu akanisemesha, akaniambia, fungua Timotheo wa pili mstari, amini mlango wa pili mstari wa 7. Ghafla nikachukua Biblia yangu nikafungua.
Nilipofungua nikakutana na hilo neno, nasema fahamu sana nikwambia leo nitakupa akili katika mambo yote. Niliposoma hilo neno nikamwambia Jesus, oh, it's not about me, it's about you. Umesema utanipa akili katika mambo yote. Ninaomba e Bwana unipe akili katika mambo yote. Na nilipokuwa nikiomba sasa hivyo, kwa sababu hiyo ikaja kama prayer point, nikaambia God utanipa akili katika mambo yote, ndivyo neno lako linavyosema. Na mimi Mungu ninakuomba unipe akili katika hili, nafanya nini? Na nilipokuwa nikiomba hivyo, solution ilipatikanika. So devil anajua there is a solution in the Bible, there is a solution in the word of God, na ndio maana unasinzia. Okay, labda nikupe tu uchambuzi kidogo wa faida za kusoma neno la Mungu. Cha kwanza, neno la Mungu litakapojaa ndani yako utajiepusha na dhambi. Daudi alisema, nimeliweka neno lako moyoni mwangu ili nisije nikakutenda dhambi. Kwa hiyo neno la Mungu likijaa ndani yako, maana yake Roho Mtakatifu ana dwell in you, na akikaa ndani yako atakuongoza. Faida nyingine ya kusoma Biblia, utakaposoma neno la Mungu utapata amani ndani yako. Kwa sababu gani? Neno la Mungu linasema kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndipo mema yatakapokujia. Kwa hiyo maana yake wewe kuweza kumjua Mungu ni kupitia neno lake. The way to know God is by reading his Bible, reading his word, meditating on it. Kwa hiyo utakaposoma neno la Mungu ukameditate on it, utajua, utaweza kumfahamu Mungu zaidi, utajua ahadi zake, utajua mambo mengi sana kumuhusu yeye, na ndipo mema yatakapokujia, na ndipo amani itakuwa nyingi ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini faida nyingine ya kusoma neno la Mungu, inakusaidia kuweza kufahamu ahadi ambazo Mungu ameahidi kwenye maisha yako. Na unajua faida ya kufahamu ahadi zako. Utakapofahamu ahadi za maisha yako, maana yake utakuwa na uhalali wa kudai iliyo haki yako. Okay. Kwa mfano, ukikamatwa na askari, una haki ya kunyamaza kimya mpaka pale utakapopata mwanasheria. Kwamba anaweza kukuuliza vitu na usiweze kuwajibu kwa sababu una haki hiyo ya kunyamaza kimya. Kwa wewe kufahamu hiyo haki kwamba I can keep quiet na kuomba kwamba nahitaji kuonana na mwanasheria wangu ili niweze kusema chochote, maanake utademand that haki kwamba okay, sawa, mmenikamata lakini nahitaji mwanasheria. Yeah. So na wewe kwa kuweza kuijua haki yako utaweza kuweza kuidai. Mfano mzuri ni mahali gani ambako unaweza ukadai haki yako? Ni katika maombi. Unajua ukiingia kwenye maombi sio unamwambia Mungu, tazama umesema hapana tasa katika nyumba ya Israeli. Mungu tazama nimekaa kwenye ndoa kwa kipindi hiki, nimejaribu kupata mtoto na imeshindikana. Lakini Mungu nakumbuka umesema kwamba tukazae na kuongezeka. Ninakuja mbele zako na dai haki yangu Mungu, ninaomba unisaidie. Kwa sababu hata anasema leteni hoja zenye nguvu ili muweze kupewa haki yenu. Maana hoja zako zinatakiwa zitokane na neno la Mungu. Kwa hiyo utakapolijua neno la Mungu, neno la Mungu likijaa ndani yako, utaweza kupata hoja za kupeleka mbele za Mungu. Neno la Mungu ukisoma kwa habari ya ulinzi, anasema tazama nitakuagizia malaika wakikulinda mchana na usiku, atatuepusha na ile mishale inayorushwa usiku na mchana. Kwa hiyo you can pray and ask God, Mungu umesema kwamba utanilinda na mishale yote inayoruka mchana na usiku. Lakini pia umesema kama vile ulivyoizunguka Yerusalemu, na ndivyo Mungu unawazungukia wale wapendao, na ndivyo Bwana ninaomba Bwana ukanizunguke kwa ulinzi na kwa ukuta wa moto. Na Mungu anasikia. Kwa sababu gani? Ni maandiko, ni neno la Mungu. Yeye amesema hivyo. So it happened to you. Hallelujah. So zipo faida nyingi sana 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 za kwa nini usome neno la Mungu. Kwa nini neno la Mungu lijae kwa wingi ndani yako. Lakini leo sijataka sana nichambue hizo. Nataka tuangalie ni namna gani rahisi utakayoitumia kuweza kuisoma Biblia yako na kuielewa. Kabla tujaangalia hizo njia rahisi, nini vya kuwa navyo unaposoma neno la Mungu? Cha kwanza, kuwa na Biblia yako. Hakikisha unakuwa na Biblia ambayo unaiweza kuisoma, yenye tafsiri rahisi wewe utakayoielewa. Kuna Biblia nyingi zenye tafsiri nyingi tofauti tofauti. Kuna Biblia nyingine mimi nikisoma sielewi kabisa na kwa confused. Kuna Biblia fulani nakumbuka kipindi fulani nilishika nasema Kiswahili cha kisasa. Kila nikisoma kile Kiswahili sikielewi. So my goodness, what is this? So tafuta Biblia yenye tafsiri utakayoielewa. Lakini mimi ningekushauri kuwa na Biblia zenye tafsiri tofauti tofauti. Hiyo nayo itakusaidia.
Mimi sikuwa nimelifahamu hilo swala. Kuna vitu vingine ukisoma kwenye Biblia nyingine jinsi vilivyoandikwa, alafu ukasoma kwenye Biblia nyingine, unakuta ile Biblia nyingine vimeielezea vizuri ile jambo na unalielewa kwa urahisi sana kuliko jinsi ilivyoandikwa kwenye Biblia nyingine. Kwa hiyo kama utakuwa na uwezo wa kuwa na tafsiri tofauti tofauti, you can do that. Kwa mfano mimi hapa nina Biblia hii hapa inaitwa Biblia ya Neno, Mafunzo ya Uzima Tele. Nina Biblia nyingine pale ziko. So I'm trying to use different Bible translations. Hizi zitakusaidia sana kuweza kuelewa maandiko. Okay. Hilo ni jambo la kwanza. So have your Bible. Cha msingi kuwa na Biblia yenye tafsiri unayoielewa. Kwa hiyo maana yake usiwe na Biblia tu just Biblia. Kuwa na Biblia yenye maandiko, yenye tafsiri ambayo utaweza kuielewa. Na hii zingatia sana unapoenda kununua Biblia. Angalia tafsiri yake ni tafsiri ya namna gani. Na je, ukisoma unaielewa. Sio ununue Biblia tu kwa sababu bei ni rahisi. No. Na kipindi hiki ndio unatakiwa uwe makini sana, kwa sababu kuna Biblia nyingine ambazo hazitokani na Mungu. Kuna vitu vinaandikwa vya kupotosha kabisa, lakini vimeandikwa juu, imeandikwa ni Biblia, lakini ndani kilichoandikwa sio yale maandiko sahihi yanayotakiwa kusomeka. So unatakiwa kuwa makini sana when you buy Bible. Ikiwezekana tafuta hata watu unaowaamini waweze kukushauri ni Biblia gani uweze kununua. Lakini jambo lingine, unaweza ukawa na maka yako, maka kwa ajili ya kumaki andiko ambalo umelisoma ukalielewa, labda unataka kulitafakari zaidi, unaweza ukalimaka. Au unataka ulikumbuke, unaweza ukalimaka, lakini sio lazima. Lakini kitu kingine, kama unapenda kuandika kama mimi, unaweza ukawa na notebook yako pamoja na peni kwa ajili ya kunote vitu utakavyojifunza katika lile neno utakalojifunza. Kuandika ni vizuri kwa sababu unapoandika inakusaidia wewe kukumbuka kile ulichokisoma. Jambo lingine la kuzingatia, kuwa na muda maalum wa kusoma Biblia. Usisome Biblia tu accidentally, kama nimetokea tu bahati mbaya. Have a timetable for you to read your Bible. Hebu sema saa hizi nakaa chini nasoma Biblia. Yes. Usisome tu ile Biblia ukienda kanisani mtumishi amesema fungua kifungu fulani na wapi wapi ndio hapo unasoma Biblia. No. Be intentional. Read your Bible. Pata muda, soma neno la Mungu. Okay. So, sasa hivi acha niende moja kwa moja katika namna mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia zitakazokusaidia kwa ajili ya wewe kuweza kuielewa Biblia yako. Okay. Kuna namna tofauti tofauti. Namna ya kwanza, unaweza ukasoma neno la Mungu kitabu kwa kitabu. Ninaposema kitabu kwa kitabu namaanisha nini? Tunatakiwa tufahamu kwamba Biblia ina vitabu 66, lakini nyingine zina zaidi ya vitabu 66. Lakini most of Christians wanatumia vitabu 66. So, katika hii vitabu 66 kuna vitabu vya Agano la Kale na vitabu vya Agano Jipya. So unaweza ukachoose kitabu chochote katika agano lolote, iwe ni Agano Jipya au ni Agano la Kale. Lakini most of the time mimi nawashauri watu, chagua vitabu vifupi. Yaani kuna vile vitabu ambavyo ukisoma siku moja tu umevimaliza. Kwa hiyo unaweza ukaanza na hivyo. Usianze vile vitabu virefu. Kuna vitabu ndani ya Biblia ukivisoma unaweza ukachukua hata siku 5 hata 10 kuvimaliza, kama ni yule mtu ambaye umemaanisha kweli kusoma Biblia. Ni virefu. So sikushauri uanze na hivyo virefu. Kwa mfano kama kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ayubu kina urefu wake. Okay, hicho sio kirefu sana. Zaburi mpaka kuna Zaburi ya 100 na umeona. Isaya na yenyewe ni ndefu kidogo, ina vitabu 60 na. Kwa hiyo unatakiwa kuangalia vile vitabu vifupi vifupi ambavyo unaweza ukavisoma. Unakuta kuna vitabu vina sura 3, sura 2, sura 1, kuna kitabu kina sura 1. Kwa hiyo unaangalia ni kitabu kipi kifupi cha kuanza nacho, lakini pia utakachokielewa. Kwa hiyo unaweza ukachoose any book, any book. Lakini kama wewe ni unataka kukua katika kumjua Mungu, kumjua Yesu Kristo, anza na kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana kina kirefu kidogo kama wewe sio haujazoea kusoma sana Biblia, lakini ni kitabu kizuri sana kuanza nacho. Kitabu cha Yohana ni kitabu kizuri sana kuanza nacho kwa ajili ya kuweza kumfahamu Yesu vizuri. Hiyo ni kwa njia ya kitabu. Kwa hiyo unaweza ukaenda kitabu, ukasoma kitabu hiki ukakimaliza, ukafuata kitabu hiki ukakimaliza mpaka pale utakapomaliza. Lakini namna nyingine ambayo unaweza ukaitumia ni ya chapter by chapter. Hii chapter by chapter ni sura kwa sura. Sura kwa sura inakuwaje? Unakuta sasa katika kitabu, let's say labda unaangalia labda kitabu cha Zaburi. Kitabu cha Zaburi ni kirefu, lakini hebu ngoja nianze na sura ya 23. Sura ya 23 inasemaje? Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu. Kila mmoja anajua hiyo Zaburi. So unaweza ukaanza na zile Zaburi Ndogo ndogo, hiyo 23, 24, 20 ngapi pale, ukazisoma ukajifunza nini Mungu anasema kwenye hilo jambo. Unasoma na kuelewa na kurudia ukiwezekana. Kwa hiyo unaweza ukaenda chapter by chapter. Kwa hiyo ukajifunza katika sura hii Mungu anasema nini, katika hii Zaburi 23 Mungu hapa alikuwa anamaanisha nini, katika Zaburi 28 Mungu hapa alikuwa anamaanisha nini. Unajifunza chapter by chapter. Namna nyingine ya kujifunza Biblia, unaweza ukajifunza Biblia kwa story by story. Ukasoma story ya mtu huyu ndani ya Biblia, ukasoma story ya mtu huyu, labda kuna mtu unamfahamu, tuseme unamfahamu labda Ruth. Unasoma kitabu cha Ruth, unasoma kuhusiana na hiyo story vizuri ya Ruth. Esther, unaweza kusoma story ya Esther, unafungua kitabu cha Esther, unasoma story ya Esther yote, Mordekai aliyokuwa mjomba wake ilikuwaje, alivyoenda kwa mfalme, alivyofunga zile siku 3, ale mambo yalikuwaje. Kwa hiyo unajifunza vitu mbalimbali kupitia Esther. Lakini mtu mwingine anasema, baba, nataka nijifunze kuhusiana na Debora nabii. Unaingia katika kitabu cha Waamuzi pale mlango wa 4 kama sikosei, unaanza kusoma kwa habari ya Debora. Debora alifanya nini katika taifa la Israeli? Debora alikuwa ni nani? Debora alikuwa ni mtu wa namna gani? Debora alikuwa na uwezo gani? Unamsoma. Ukiangalia tena katika Waamuzi mlango wa 6 unakutana na Gideon. Unasema let me read about Gideon. Gideon alifanya vitu gani? Gideon alikuwa na madhaifu gani? Gideon alikuwa na uwezo wa kufanya vitu gani? Gideon alifanya nini katika taifa la Israeli? You learn. Moses tunamwangalia katika kitabu cha Kutoka, unamwangalia katika kitabu cha Kutoka, katika kitabu cha Hesabu, tunamwangalia katika Kumbukumbu la Torati, tunaangalia kote huko, tunaangalia okay, alifanya vitu gani? Unamsoma Moses. By the way, mimi napenda sana kwa habari ya Moses. When you wanna learn about leadership, mwangalie Moses jinsi gani alivyowaongoza wana wa Israeli, jinsi gani alivyomtegemea Mungu katika mambo mbalimbali, jinsi gani alivyozungumza na Mungu, jinsi gani ishara na miujiza mingi iliweza kutendeka. Learn about him. Mimi napenda sana kukisoma hicho kitabu. Kuna watu mbalimbali ndani ya Biblia na kuna mengi ya kujifunza kupitia wao. Kwa hiyo you can choose any Bible character na ukasoma habari yake. Kwa hiyo una uwezo wa kusoma Biblia kwa hizo njia tofauti tofauti ambazo nimeshakwisha kukwambia na zikakusaidia wewe kuweza kuielewa Biblia yako. Angalizo katika kusoma Biblia, usichukue mstari mmoja tu ukanyanyuka nao huo ukaanza kuutafutia maana na kutembea nao. Utainterpret vibaya Biblia. Utatafsiri vibaya Biblia. At least soma chapter au soma mistari kadhaa. Labda kwa mfano unaposoma Biblia unakutana na mstari mmoja unaokutatiza. Hebu rudi nyuma ujue alikuwa anaongelea nini, na uende mbele tena kidogo ujue alikuwa anaongelea nini, ili uweze kutafsiri ule mstari. Yaani usichukue kamstari tu kamoja ukanyanyuka nako hako hako ukachukua ukatembea nako. Kuna video moja ambayo imekuwa ikitrend kwenye social media, nilikuwa nikiangalia nikacheka sana. Kuna mtu mmoja alichukua Biblia akaanza kusoma. Akasema ukisoma katika Mithali, nakumbuka inasema usipende usingizi kwa maana utakuwa maskini. Umeona? Lakini pia kuna neno lingine tena akasoma akasema kwamba ama ukijihangaisha katika kazi nyingi sijui na nini ni kama ni kazi bure. Somewhere there kwenye Biblia, sijaifuatilia sana. So yule mtu akawa anauliza, sasa naomba kuuliza, sasa tutalala ama tutafanya kazi? Akawa anauliza hivyo. Sasa tatizo liko wapi kwenye ile video? Kwenye ile video yule mtu alinyanyuka na kamstari kamoja, akanyanyuka nako hivyo hivyo. Hakuangalia mantiki ya ile andiko lilikuwa linamaanisha nini, kwa nini lilisemwa vile. Wakati mwingine kuna vitu vingine vinasemwa mahali fulani kutokana na hali ya wale watu kipindi hicho, wakati wanakuwa addressed na kile kitu. Unaona? Unaona? Kwa mfano tukimwangalia Paulo, Mtume Paulo alikuwa anaenda kwa Wakorinto, na alivyofika kule Korinto akakuta kule Korinto kulikuwa na confusion sana ndani ya kanisa, kulikuwa hakuna utaratibu ndani ya kanisa. Akaanza kutoa maelekezo ni namna gani kanisa liwe, ni namna gani kuwe na utaratibu ndani ya kanisa. Sasa kuna watu wengine ambao wanachukua labda kifungu tu kimoja cha Biblia wanaruka nacho hivyo hivyo na kukitafsiri, na unakuta wanapata wrong interpretation. Kwa hiyo kama vile nilivyokuambia pale mwanzo kabisa, nikasema kwamba kuielewa Biblia tunamhitaji Roho Mtakatifu, tunahitaji utulivu na tunahitaji meditation on that word. Soma neno hata zaidi ya mara mbili. Jiulize ili andiko lilikuwa linasema nini. Jiulize ili andiko linasema nini? Ninajifunza nini kupitia ili andiko? Mungu ananisemesha nini mahali hapa? Kwa sababu Mungu anasema kupitia andiko lake. Haleluya. Kupitia neno lake Mungu anasema na wewe. Na kuna ndani ya Biblia kuna maelekezo vitu tofauti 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 tofauti. So wewe soma, elewa neno, na utakapolielewa neno Utashangaa ni jinsi gani litakavyoleta mabadiliko katika maisha yako. Mungu akubariki sana. Ninaamini kuanzia sasa utaanza kuwa na ratiba ya kuweza kusoma neno la Mungu. Ubarikiwe.